Ghadhabu zinazowaandama wakulima wa kituo cha uzalishaji chai Makomboki, kaunti ya Murang'a, wangali wanateta.
Kiria ki
Ya mbũtũ ya Maria mũthenya wa kana thaa 6.
Wananyoshea kidole cha lawama shirika la maendeleo ya chai nchini KTDA kwa kupinga mswada wa chai almaarufu Tea Act 2020.
Our money as farmers is being used by KTDA to go to court to oppose the act.
Kinachowakwaza zaidi ni kwamba mswada huo licha ya kufanywa sheria Desemba mwaka uliopita, KTDA ambao ndio wanamudu wakulima wadogo wa chai wamepelekea misururu ya kesi za kupinga sheria hiyo.
And also for those people in KTDA, the ones who are using farmers' money for this, to also know that they will be personally surcharged.
Wakiongozwa na aliyekuwa katibu katika wizara ya mipango Irungu Nyakera, walitaka serikali kuanza kutekeleza baadhi ya vipengee ndani ya mswada huo ili kumwezesha mkulima kufaidika.
Because it's wasting farmers' money the same way they have been wasting it all along. For us, what we want to ask government is to actually ensure that we have in particular the elections at the factories, that the tea board becomes operational and that the farmers start getting their 50% of the monthly pays starting this month.
Na tumeongea hapa kinagaubaga na tumeambia wakulima ile pesa itakuwa imekopwa na KTDA wakati ule Uhuru Kenyatta alisaini 23 March, hiyo ni yao na sio ya wakulima. Hakuna mahesabu tutaletewa ati walikopa pesa wafanye hii na hii.
Anthony Muthiani, Undugu TV.